Ndugu zangu watazamaji, kama mnavyoona huu ni umma watu, ingawa mimi nimechelewa, wamekuja hapa kwa minajili ya kuzungumzia swala zima la masala ya mirungi kama tulivyowasikia au tulivyomsikia gavana kwamba ametia azma ya kuweza kuyabana mirungi, yani kuyazuia, na hapo hapo wakasimama watu kutaka kuyatetea na kusema ya kwamba itakuwa si sawa, yani mongoka, mirungi, muhadharat, yani kufungwa katika jiji hili la Mombasa au katika kaunti ya Mombasa. Labda tusikie maoni ya Sheikh Abu Hamza, ashazungumza yeye, lakini mimi nimechelewa, kwa hivyo labda utasema nini kuhusu jambo kama hili?
Kwanza tungependa kumshukuru gavana kupiga marufuku mokokaa na miraa isiuzwe karibu na sehemu za taasisi za elimu. Hiyo jambo la kwanza. Jambo la pili, wale jana walipofanya fujo wa mama waliojitokeza walisema kwamba wao wauza mokokaa ili kusomesha watoto wao. Sasa sisi twauziwa ili watoto wetu wasisome. Naona wao wauza ili kusomesha watoto wao, sisi tuuziwe watoto wetu wasisome. Je, ni sawa hivyo? Wao wana akili sana, wao sema kwamba oh, hivi ndio njia wao kupata kula, ndio njia kuhifadhi majumba yao, ndio njia kusomesha watoto wao. Sisi majumba yetu yabomoke, watoto wetu wasisome, utume wetu uharibike, kila siku tuwapelekee wao milioni 40. Hii si haingii kwenye akili. Jambo lingine tunataka gavana akataze Kongowea ni pahali pa kuuzwa chakula, si pahali pa kuuzwa mokokaa wala marungi, kwa sababu ile si chakula. Kwa hivyo zisiwekwe pamoja. Pia yale maduka yanaouza chakula yasiuze mokokaa na miraa. Tunataka gavana apeleke askari wake katika kila duka ambalo lauza chakula, likiwa lauza mokokaa basi wanyang'anywe leseni lile. Wao hawakuchukua leseni ya kuuza mokokaa na miraa. Kwa hivyo kuwe na leseni maalum ya kuuza mokokaa na miraa, kwa sababu hii ni drugs na imekubalika, hata NACADA imekubali. Kwa hivyo sisi lazima tusimame imara, na twaomba hizi kaunti jirani pia zishirikiane katika kuboresha jambo hili na kupandisha ushuru. Hatutaki 80, tunataka iwe 300,000 ushuru. Kila gari inayoingia ilipe 300,000, kwa sababu wao ndo kana milioni 40, 300,000 kwao ni nini? Salamu alaikum.
Na ikiwa yatabaniwa kabisa yasiingie, tutafurahi zaidi. Naam, Sheikh Shab, labda tutamani kuhusu.
Wallahi, kwanza nafurahi kwa sababu kama ulivyomsikia Sheikh wetu Abu Hamza alivyozungumza, masala haya yanayoendelea katika huu mji sasa, umefika wakati lazima ukweli usemwe, na hakikisha kwamba lazima Mgokaa, ikiwa kaunti ya Mombasa haitaweza kuiban, ushuru ipande hata ikiwa 300,000 na zaidi. Kusema ukweli, Mgokaa imeangamiza maisha ya watoto wetu, majumba yetu, banati zetu, mama zetu, baba zetu. Hatukubali katika huu mji. Leo mji umekuwa mji wa mazombi, mji watu wamekuwa hawajifai tena katika huu mji. Na tunamwambia gavana, tuko nyuma yake, tunakuunga mkono kwa yale unaofanya, na ikiwa wahitaji mashekhe wako tayari wakati wote hawa.
Dokta.
Daktari tumshukuru aliyozungumza, ikiwa kwa siku milioni 40 marungi Mgokaa inaweza kuuzwa kwa siku milioni 40, sisi tuelekea wapi? Kwa hivyo ninahakikisha serikali ya kaunti kwamba tuko nanyi, tuko nyuma yake gavana aweze kuhakikisha kwamba apambane na mambo haya kuiban, na ikiwa aweze kuiban ni kuhakikisha kwamba ushuru upande maradufu more than 1000%, wakitaka wasitake, na wasiojaribu kututisha katika huu mji eti watafanya hivi wala hivi, watauza wauze, hawatakuuza washike njia waende zao, lakini wasijaribu kututisha katika mji wetu. Tunahitaji amani, tunahitaji mapenzi na watoto wetu waweze kusoma.
Barakallahu fik. Naam, Sheikh Al-Amin, wewe ni mmoja katika wasimamizi wa vijana.
Naam.
Labda tueleze nini?
Mimi naonavyo nitazungumza in general, hili ni janga la taifa. Kama vile alivyojitolea Vice President wetu Gachagua kushughulikia jambo la tembo la haramu upande wa Central, akalifanya ni taifa zima. Na hili ni janga letu ambalo tunalo huku Coast. Kwa hivyo tunataka national government vile wanavyo spend a lot of money, billions of shillings in security, kwa nini pia tusishirikiane nao kama serikali kuu kuangamiza ama kuban kabisa hii mongokaa Kenya nzima? Kwa sababu Tanzania ambayo ni majirani zetu wameban kabisa hii miraa na tunaona vile wanavyoendelea. Kwa hivyo sisi twamtaka kumrai our President Ruto Afikirie hili jambo, kwa sababu hata kama economy ya Kenya itakuwa mzuri, itakuwa hii kama hakuna generation itakokuja, kwa sababu hii inapunguza kizazi, inapunguza usalama, inapunguza mambo mingi sana. In future Kenya badala tuwe wingi tutazidi kupungua. Kwa hivyo mimi na request His Excellency President wetu Ruto kuwa ahakikishe kuwa na tusaidiane na yeye kuban away hili kitu, sababu sasa hii mapanga yamezidi, visa vya uchafu vimezidi, na hivi vyote zimetokana na mongokaa, kwa sababu mongokaa is very very cheap kuipata. Shukran, jazakallah khair.
Wa anta kadhalika. Ndugu zangu watazamaji, kama nilivyotangulia kusema kwamba mimi nimechelewa, lakini ilikuwa ni umma wa watu hapa, ni wazee kwa vijana, madaktari, mashehe, kila aina ya kategori hapa walikuwa hapa. Mimi nimechelewa kwa sababu usingizi ulikuwa umenichukua vibaya sana, lakini ni umma kwa jumla wa Mombasa hautaki madawa ya kulevya. Kwa hivyo tuendelea kumuomba gavana aendelee na msimamo ule ule ya kuyaban, yani kuyaziwia madawa ya kulevya yasitumike kwa jumla katika jiji hili la Mombasa na katika kaunti nzima. Lakini pia ikiwa halitowezekana hilo, basi ni kama walivyosema wazee wetu na madaktari wetu na mashehe wetu ya kwamba ushuru wake uwe ni mkubwa zaidi, ili iwe itakuwa kuna ugumu katika mtu kuuza madawa kama haya. Labda utatuzungumzani kuhusu jambo hili?
Labda yote yamezungumzwa isipokuwa Mwenyezi Mungu tumtangulize mwanzo, na Mwenyezi Mungu si wa Waislamu tu peke yake, Mwenyezi Mungu wa dini zote. Bila shaka sisi Waislamu tunafuata Qur'an, na ndugu zetu wa Kikristo kwenye Biblia kuna Zaburi, Taurati na Injili. Vitabu vyote hivi vya Mwenyezi Mungu vimeharamisha madawa ya kulevya, pombe, uzinifu, uliwati, kila kitu cha ufisidifu na uharibifu Bwana Mola amevikataza. Sisi Waislamu tunasema tunataka Jannatul Firdaus kwa Mwenyezi Mungu kesho. Ndugu zetu wa Kristo wanataka uzima wa milele. Na vitabu vyote Zaburi, Taurati, Injili viko kwenye Biblia vimeharamisha vitu hivi. Kwa hivyo tumtangulizeni Mwenyezi Mungu mbele, na viongozi tumeona ni watu wa dini, ili jambo lipigwe marufuku kabisa ikiwezekana. Wacha kuongezwa ushuru, lipigwe marufuku. Haramu ni haramu, madhara ni madhara. Mtoto wa nyoka ni nyoka, mwite ni nyoka. Nyoka huwezi mwita kuku. Nyoka ni mnyama adui, analeta madhara, anaumaliza umma, anamaliza jamii, anamaliza generation. Future ya taifa lolote linategemea generation. Ikiwa generation vijana ukiwamaliza leo kwa madawa ya kulevya, kesho hamutokuwa na energy ya kuendeleza. Kwa hivyo tumtangulizeni Mwenyezi Mungu na sheria zifanye kazi. Asanteni. Salamu alaykum.
Barakallahu fik, barakallahu fik. Naam, dokta, utatuambia nini labda kuhusu, naona nimechelewa na ulikuwa ukinifocus wala ukinikumbusha mara kwa mara, lakini kama tunavyosema kwa hata katika nyudhuru za swala usingizi umetajwa, kwa hivyo usingizi ndio umenichukua.
Kisha shida kubwa zaidi ya miraa na mogokani kwenye akili. Utakuta mtu mtafunaji saa yote azungumza tu, azungumza tu, mate anamtoa, azungumza, anazungumza maneno ambayo hata hayana faida.
To get more videos of Abu Shuraim, don't forget to subscribe, like and share. May Allah guide and bless the person who shares the videos.